Uliotununua kwa damu yako, tutasimama mbele ya kiti chako endarabasika yanda, tutatoa hesabu ya maisha tuliyoishi, tutatoa hesabu ya kazi tulizofanya, tutatoa hesabu ya uhai uliotupatia na kuinulia mikono yangu. Hii ndio ibada yangu asubuhi ya leo. Naweza nikawa sina maneno mengi ya kusema, lakini nasema Bwana, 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 haleluya. Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Mungu uliyekausha bahari. Wewe ni Mungu mtenda miujiza. Ninakupenda Bwana, umenisamehe dhambi zangu zote, wala makosa yangu yakumbuki tena. Na leo nakuja kwa ujasiri mbele zako nikisema Bwana, nimelinda yangu na kaburi, nimeingia 2025 na sifa moyoni, na sifa moyoni, na sifa moyoni, na sifa moyoni. Sema Bwana, ya moyo ela rabasika yanda rokosaka yanda ela rabasikata. Tuliokoka tumekusanyika mbele ilarabasaka yanda elarabasika yanda. Kuna watu wamefunikwa na wingu la Roho Mtakatifu na achilia moto kutoka kwenye hii madhabahu uende kwa kila mmoja ambaye amefungua moyo wake, ambaye ibada hii imeandaliwa kwa ajili yake. Bwana afanye yale mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya kwenye maisha yako, yale mambo yaliyoshindikana, yale mambo ambayo ni magumu. Yesu hafananishwi na kitu kingine. E Baba, haufananishwi. Eda yanda haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi. Wazazi wangu hawakuweza kufanya, umetoa faraja ambayo wapendwa wangu hawakuweza kunipa. Umefanya mambo ambayo Tanzania haiwezi kufanya. Umetoa, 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 umetoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Edarabasika yana, edarabasakana, edarabasika yana, rabasakata, edaraba, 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 edaraba. Yesu, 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 Yesu. Kama wewe Bwana unayetupenda kama wewe Bwana, nani kama wewe jemedari kama wewe Bwana? Wewe ni Bwana Mfalme.
Haleluya. Liporia ulizijua roho zetu, ulimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. La baraka saka yanda rabakoria.
Kosaka yanda rababoria yu karibu nawe zaidi hata ya nguo uliyovaa. Liko saka yenda rabakoria lepaporia yeza dabaria basaka. Yes, hizo madhabahu za kifamilia zinazania zinakujua, haziwezi kukujua. Lepokoria basaka yanda rabakoria yepaposhagadabaria basaka. Ugumu wa maisha unazania unakujua, hujakujua bado, hauwezi kukujua kamwe. Liporia kataya, yupo aliyekujua akadiriki kuvuliwa nguo, akatundikwa msalabani, akapigwa misumari, akateremshwa kaburini, siku ya tatu akafufuka, ameniketisha pamoja naye juu sana, juu sana. Katika Mungu hakuumba ulimwengu kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Unakumbuka nilikwambia kwamba Mungu yeye kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16 inasemaje? Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wanadamu. Si ndio eh? Mungu yeye kama Mungu ambaye ni roho, Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa ameumba mbingu zake ambapo atakaa na malaika, anakaa na wenye uhai wanne, wazee 24 na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu baadaye, baada ya ulimwengu kutoweka, utashuka mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maskani ya Mungu itakuwa pamoja na nani? Ila ni wanadamu wengine ambao wamebadilishwa, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu alipomaliza mbingu zake alivyoumba, hakuishia hapo. Baadaye akasema nataka niumbe nini? Ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yeye Mungu ambaye ni roho akawa mbingu ni mbingu zake. Alivyoumba ulimwengu hapa ambao tupo sisi wenye miili, hakukusudia mwanadamu wa kawaida ndio akatawale huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ulimwengu Mungu alioumba ulikuwa ni mwendelezo wa ulimwengu wake, yani aliextend, alisogeza ulimwengu wake ambaye yupo, lakini uwe na unaonekana kwa, yani hicho alichokitohoa, ulimwengu ulifiatuliwa ni kama draw, aliitoa hivi kutoka kwenye ulimwengu wake ambaye anaishi, ila akaamua utakuwa ni wa vitu vinavyoonekana na vitu vinavyofanyeje, vinavyoshikika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo asili ya ulimwengu tunaoona, asili yake pia ilikuwa ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimekuambia Mungu hakukusudia mwanadamu wa kawaida aje duniani kumiliki na kutawala na kutisha. Hakukusudia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu alomtuma mwanadamu, remote control yake ilikuwa katika spiritual world. Yaani ulimwengu tunaoishi sisi una remote control. Remote control yake ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu.
Kwa hiyo Mungu akaamua kufanyeje? Kufanya nani? Yeye kama Mungu ameweza kutawala kwenye mbingu zake. Kwa hiyo kwa upande wa wanadamu, yeye Mungu akaamua kufanyeje? Atengeneze mwingine kama yeye. Mwenye kuona kwa macho yake, kusikia kwa masikio, kunusa, kuonja kwa ulimi, mwenye mikono na miguu, milango mitano ya fahamu, ulimwengu asingeuweza. Kwa sababu shetani alikuwa ameshavuruga mbinguni, ikaambua ole wa nchi na nani? Na bahari. Huyo kichaa huyo ameshadondoka, yuko huko kwe. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba mwanadamu sasa, tayari shetani alikuwa yupo nani? Alikuwa yuko wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo milango mitano ya fahamu ya mwanadamu angekuja ategemea hapa duniani ndo atembee nayo. Ndo kama leo kuna watu wanadhania watatembea na milango mitano ya fahamu na mikono hii na macho haya na miguu hii, alafu watusue na akili za kidarasani na teknolojia. Bwana Yesu asifiwe. Au watakuwa masaa. Kwa sababu Mungu alivyokusudia, alikusudia ulimwengu ambao shetani yupo, ninamuumba mwingine kama nani? Kama mimi, alafu namtuma huko. Mwanzo 1:26 Biblia inasemaje? Mtu kwa nani? Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mstari wa 28. Mungu akabarikia, Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana. Zaburi ya 82 mstari wa 6, Biblia inasema mimi nimesema ndinyi miungu. Unaona pale ile miungu ina herufi ndogo m. Ndinyi nani? Na wana wa aliye juu nyote pia. Mimi nimesema ndinyi nani?
Miungu.
Kwa hiyo Mungu ulimwengu hapa hakukusudia utawaliwe na mwanadamu, alikusudia utawaliwe na nani? Na Mungu mwingine.
Miungu mwingine.
Ambaye huyo Mungu mwingine ni Mungu amemtengeneza, amemuumba, akamtuma duniani. Haleluya. Sifa ya Mungu ni kutawala, kutiisha. Mkatawale, mkatiishe. Yaani wakati Mungu anasema let us create man in our image after our likeness. Manake ulimwengu mwanadamu anayekwenda kukaa ambaye shetani yupo huko tayari haezi kutoboa. Lazima nimwekezee nguvu, nimwekezee uungu ndani yake. Akienda huko anaenda kama nani? Kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utashangaa Adamu anapita twiga, hajawahi kuona twiga hata siku moja, akasema wewe ni twiga. Hiyo akili alipata wapi? Kiwango cha uungu. Akapita simba, akaambia wewe ni simba. Mpaka leo simba hajabadilishwa jina. Mpaka leo simba hajabadilishwa wapi? Hiyo sio wanaosomea wildlife na hapa Mweka. Wanyama hakuna mwanasayansi ametokea akambadilisha mnyama jina. Akatokea nani? Chui. Unaona mpaka Adamu akaweza kutofautisha chui na nani? Na chita. Chui na chita wanaweza wakafanana kidogo kama mtu una uzoefu kidogo. Mabaka yao nini pale na ile maumbo yao unaweza ukatofautisha, lakini akapita chui akasema wewe ni chui. Nani alimwambia Adamu wewe ni chui? Kwamba wewe ni chui. Na wakati anatolewa ubavu pale, anatolewa Hawa, anainuka akasema wewe ni utaitwa mwanamke kwa sababu umetolewa katika nani? Kivipi? Level ya nini? Intelligence ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Adamu alikuwa anatembea frequency za nani? Za Mungu. Waje tu alete kawaida kwamba kwa macho ya, yani macho ya Adamu na nyama, masikio, pua, mikono, akatembea tu kwa ulimwenguni kivi, asingetoboa. Ndio maana hata Yesu alipoamua kuja akasema hapana, sitakaa juu yenu tena, ndani yenu nitafanya, nitakuja kuingia ndani yenu, kwa sababu kusudi langu la ulimwengu utawaliwe na Mungu. Haleluya. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia nani? Angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa nani? Kwa Farao.
Farao.
Farao alikuwa anategemea miungu ya Misri. Sasa Musa, sasa unaweza kusema Musa ni babu, lakini hakuwa babu. Miaka 80 ya kipindi hicho ni yani ni yupo tu, lakini hana mastress au na macho anaona. Biblia inasema Musa alikufa akiwa na miaka 120. Wala jicho lake alikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupungua. Kwa nini? Alikuwa anatembelea presence. Kwa miaka 80 anatokea kwenye kichaka, ungeweza ukasema huu wito umeshachacha. Yaani Mungu, hebu tafuta vijana wa miaka mingapi? Bwana Yesu. Musa, ninakutuma sio kama nimekufanya kuwa nani? Kama Mungu kwa Farao. Yaani ukifika utamtawala, utamtisha na utakuwa unaamrisha mambo ya ajabu yanatokea. Kwa nini? Hawezi kukuelewa kwa lugha ya kawaida, ataelewa lugha inaitwa power. Sema power. Pointi ya pili, ulimwengu wake Mungu unatawaliwa na yeye Mungu mkuu. Ulimwengu wa kake wa Mungu unatawaliwa na yeye nani?
Mungu mkuu.
Hivyo alivyoumba na kufanya huwa wenye miili, alitaka utawaliwe na Mungu. Ni sura ya 4 mstari wa 17. Aliyejua anatawala katika ufalme wa nani? Mungu. Ulimwengu hapa yeye ni owner, sema owner, mmiliki. Ila administrator au headmaster ni mwanadamu ambaye amemkaribisha nani? Mungu ndani yake. Sasa utakubaliana na mimi kama wewe ni manager, yani wewe una shule yako, una shule tano, huwezi ukawa ni headmaster wa shule zote. Wewe utakuwa mmiliki wa shule zote tano, lakini kule utaweka manani, eza ma administrator au manani, ma headmaster. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanadamu akaletwa duniani kama nani? Kama headmaster, kama administrator, lakini Mungu akabaki mmiliki wa nini? Wa ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameshatuma Mungu, yaani umeshamtuma headmaster akatawale shule, administrator. Alafu unategemea tena kila kitu anapigia simu. Kuna mwanafunzi amekuja hapa anataka kujiunga na form 1. Ah, nitakufukuza kazi. Kuna mzazi amekuja hapa anasema nataka alipe ada nusu atamalizia wiki ijayo. Yaani wewe mimi nimekupa hiyo shule utawale, mimi ndo mmiliki. Unanihangaisha na simu kibao, nitaanza kuona umepungua, umepungua, nitakutoa, nitaweka mwingine anayejielewa. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya tatu, kiwango cha uungu unachoruhusu maishani mwako ndicho kiwango cha utawala unaokuwa nacho hapa ulimwenguni. Kiwango cha uungu unachokiruhusu nini maishani mwako ndicho kipimo cha kiwango cha utawala unaweza kutawalia wapi hapo ulimwenguni. Yohana sura ya 10 mstari wa 35, ikiwa aliwaita miungu, ikiwa aliwaita nani? Wale waliojiliwa na neno la Mungu. Aliwaita nani? Kwa hicho kiwango cha uungu unakipata na utakuwa nacho, utakidhihirisha sawa sana kile kiwango ulichoruhusu neno la Mungu likujilie, yaani likuingie, likuvae. Haleluya. Kwa kiwango hicho kinatokana na kiwango cha kujiliwa na neno la nani? La Mungu moyoni mwako. Yaani kile kiwango na ile kiasi ulichoruhusu neno la Mungu likujilie, likuingie. Sema kiwango. Kiwango ndicho kiwango cha uungu ulichokiruhusu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu alipokuja duniani shetani alimuwahi, alitaka amchallenge. Bwana Yesu asifiwe. Usoma Mathayo sura ya 4. Kisha Yesu, Mathayo sura ya 4 unaanzia mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, kumbe alikuwa amefunga. Shetani akaogopa mfungo. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yaani huyu ni shetani, ana shetani, unajua anasomaga Biblia, eh? Si unajua hilo? Mstari wa 7, Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu achoke, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Anatafuta neno tu hapo, anatafuta neno kulichomoa. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiangukia kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Asoda baria baka. Habari hiyo unaipata kwenye Luka sura ya 4 hiyo hiyo, ukienda sura ya 4:13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Asema kwa muda, kwamba I will come again. Sasa Yesu kwa sababu alikuwa ni neno na vyote vilifanyika kwa huyo, shetani alipokuja kujaribu kuondoa, kupunguza, kuvuruga kile kiwango cha uungu kwa Yesu, alikuwa akisikia, alishindwa, kwa sababu Yesu alikuwa ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa wakati shetani anajaribu kulitoa, kuharibu ile nguvu ya uungu ndani ya Yesu, alikuwa anashindwa, kwa sababu Yesu yeye mwenyewe alikuwa sio kwamba amejiliwa na neno tu, alikuwa ni zaidi ya hapo, yeye mwenyewe alikuwa neno. Sema alikuwa yeye mwenyewe ndio neno, yeye mwenyewe alikuwa ndio neno. Kwa hiyo shetani hakuja na story mingi, naye akaanza kumchomolea maandiko. Imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na alikuwa anasoma maandiko. Lakini Yesu yeye kwa sababu ana tafsiri ya neno, ana ufunuo, akawa anapangua. Basi ile ilikuwa ni vita, shetani akashindwa ile vita. Kwa kutumia nini? Yesu akashinda. Malaika wakaja wakafanyaje? Yohana sura ya kwanza mstari wa 51. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Hawa malaika hawakukwea na kushuka Yesu alivyomshinda shetani kwa neno. Sema kwa neno. Kwa neno, kwa uungu. Alivyomshinda malaika wakaja wakafanyaje? Wakaja kumtumikia Yesu. Neno, kadri unavyoshinda na neno ndivyo unavyopata promotion in the spirit. Yaani promotion yako, kuinuliwa kwako katika roho Bwana Yesu asifiwe. Ni kadri unavyoshinda kila vita inayokuja mbele yako na neno. Kwa kuna kiwango cha malaika akiwezi ongezeka kwa mtu, atatembelea kiwango hicho hicho kadri anavyoruhusu neno linamjilia, kwa sababu huwa neno linapomjilia mtu lina attract mitihani na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linapokuja linakuja kukufanya Mungu alivyokutaka hapa duniani uwe. Ndio Mungu alichofanya. Yaani programu, software au hardware ambayo Mungu akasema Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Kwa neno la Mungu ndio rasilimali ambayo Mungu ameikusudia improgram, yani imtengeneze, imuunde, yani imweke sawa kwa kile ambacho Mungu alimjua nacho mtu, akaamua kumuokolea kwacho, akaamua amshirikishe neema ya wokovu. Programu inayoenda kufungwa ndani ya mtu kwenye moyo wake, kwenye mtu wake wa ndani, ni ile kiwango cha uungu ambacho kinaletwa na nini? Neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linapomjia mtu moyoni, haleluya, linapozidi kumfurikia, maana yake anazidi kuwa nini? Anazidi kuwa ule wazo, yani ile kusudi, ule mpango wa Mungu kumuokoa na kumuumba. Haleluya. Kwa hiyo shetani atapiga sarakasi zote. Ndio maana kusoma kule kwenye Mathayo ile 13 mifano ya mpanzi. Ukienda Mathayo 13 utakuta habari ya mpanzi alienda kupanda. Ukienda kwenye Marko sura ya 4 utakutana na hiyo habari, na ukienda kwenye Luka sura ya 8 utakutana na habari hiyo hiyo. Mathayo 13, Marko sura ya 4, Luka sura ya ngapi? Ya 8. Haleluya. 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 Wewe jiulize, kwa Kiingereza anaitwa soa, sio mpanzi, mpanzi anayeruka, yani soa mpandaji. Wewe jiulize, eti Yesu akawa anasemaje? 13 mstari wa 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo. Huja yule mwovu akalinyakua lilopandwa moyoni mwake. Wewe jiulize, Biblia kule nyingine inasema ibilisi akaja, shetani akaja. Yaani eti kama shetani yuko Urusi, kuna mtu neno linamjilia limbadilishe maisha yake. Ataambia mapepo hadi ya anga, nyie ufalme wa Kilimanjaro, subirini, niachieni hiyo kazi. Yaani vita yake kubwa ni ya neno kwenye moyo wa mtu. Hiyo ndio vita ya shetani. Shetani ameshindwa kuliiba, inakutana na miiba sasa. Kabla ya miiba inakutana na mwamba. Siwezi sahau. Kwenye mwamba maana yake ni moyo wa mwamba, yaani huo moyo uko kama sema Roho Mtakatifu, nijalie moyo wa nyama wakati wote katika neno lako.
Roho Mtakatifu, nijalie moyo wa nyama wakati wote Katika neno lako.
Hivi ni shetani alimfuata Yesu kutaka kumvuruga kwenye neno. Yesu mpanzi, wakati neno la pandwa, shetani anakuja anataka aondoe neno ndani ya watu. Kwa nini asiondoe magari? Ndipo utajua mtu kupuputika hapo ulimwenguni, kinachofuatako kinachoibiwa ni nini?
Neno.
Ndio maana kuna watu wanatembea hawana neno. Yaani mtu akishaibiwa neno husika, sema neno husika.
Neno.
Neno nini? Kwa nini asifanye vita na vitu vingine? Si aibe basi hata maboksi ya nani? Maboksi ya biskuti. Eh? Yaani biashara yote anafunga safari huyo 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 huyo. Yesu akasema mwovu ibilisi, akusema mapepo. Yaani wanaokuja kuiba ni nani? Shetani anataka aibe mwenyewe. Akija na visaidizi ni wale tu wanapo maelekezo, funga huo mzigo, funga hilo neno la afya hapo kwa pigo kwake, aone kama.